Fanyika kongamano la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa umeme ambapo mgeni rasmi alikuwa Dr. Doto Biteko. Na tutazungumza hayo na mengine mengi kwa undani zaidi tukiwa hapa na TANESCO. Hilda.
Naam, Goodluck, kama ambavyo umeeleza, na jana kongamano hilo lilifanyika, kubwa zaidi ni kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ama nishati safi, ikiwa zaidi matumizi ya nishati ya umeme katika kupikia, na hii inaelezwa kuleta unafuu zaidi ukilinganisha na mbadala ama nyingine. Tutafahamu zaidi kuhusiana na tafiti hizo na nini ambacho kimeelezwa, lakini tuko hapa na afisa masoko kutoka TANESCO Adelina Lyakurwa. Karibu sana.
Asante.
Na pengine kwa kifupi tu tueleze kuhusiana na yale yaliyojiri katika kongamano mahususi katika kuwahimiza watu kutumia nishati safi ya umeme.
Asante. Tulikuwa tuna kongamano la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo sasa hivi ndio ajenda ya nchi kwamba watu tumie kwa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo jana tulikuwa tuna sherehe pia ya kusherehekea sikukuu ya wanawake. Tuliadhimisha kwa mfumo huo kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo kikubwa ni kuwasihi wanawake. Pale ni sherehe ya wanawake. Kwa hiyo tulikutanisha wanawake almost wa nchi nzima. Yaani TANESCO huko upande wa Dar es Salaam na pia kwa kila mkoa kulikuwa kuna wawakilishi wa wanawake katika kusherehekea siku ya wanawake. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa pekee kutumia kongamano hili kwa ndio tumekuwa tunahimiza kwenye kupitia maonyesho mbalimbali, vyombo vya habari, platform mbalimbali za redio. Lakini kwa sababu TANESCO pia si ni watumiaji wa umeme na ndio tuna jukumu la kuzalisha, kusambaza na kusafirisha. Kwa hiyo mwana TANESCO akienda kumwambia mteja kwamba tumia umeme kupikia, atamwamini zaidi. Kwa hiyo tumetumia kongamano lile kama wanawake wa TANESCO kuongea lugha moja kwamba sasa hivi nishati safi ya kupikia ni umeme. Na tulikuwa tuna kauli mbiu inayosema kwamba umeme ni nishati nafuu jikoni, pika kwa umeme.
Kwa nini nishati ya umeme inaonekana ndio nafuu zaidi?
Sahihi kabisa. Hapo nyuma kabla tujaanza kufanya uhamasishaji, umeme haukuonekana kama ni nafuu kwa sababu tunajua watu wana changamoto ya kutumia umeme kwa sababu kwamba umeme ni ghali, tukiweka umeme wa shilingi 10,000 siku mbili umekata, leo unaniambiaje nipike kwa umeme? Lakini imekuwa nafuu baada ya sisi kushirikiana na wadau tukafanya tafiti. Yaani unafuu hujaja hivi hivi. Tumefanya tafiti kupitia vifaa vya kisasa ambavyo ni majiko ya kisasa. Kwa hiyo kupitia yale majiko kufanya zile tafiti tukagundua kwamba kutumia vile majiko ya kisasa na yale majiko ya kizamani mtu alikuwa anaona kwa ni gharama kwa sababu yalikuwa teknolojia yake ilikuwa ni ya kizamani. Kwa hiyo ilikuwa inaenda taratibu, inapika taratibu. Unapopika taratibu pia nishati inaenda nyingi. Lakini kupitia hii tafiti tuliofanya tukagundua kwamba majiko ya kisasa hivi teknolojia iliyotengenezwa yanaenda kwa uharaka. Lakini pia sio tu kwa uharaka, hiyo teknolojia iliyotumika inapika kwa urahisi. Mfumo wa upikaji pia upishi umebadilika kupitia teknolojia ya kisasa. Nikichukulia mfano kifaa kama pressure cooker. Zamani kulikuwa kuna pressure cooker sikatai, lakini pia haikuwa hayana teknolojia ya kisasa hivi. Ilikuwa inatumia umeme mwingi. Kwa hiyo upikaji wa kufunika, teknolojia ile ya kufunika chakula sasa kukipika ambapo inatengeneza pressure. Ile jiko la pressure cooker linaitwa jiko la umeme sanifu lenye pressure. Kwamba unapopika chakula, kile chakula kinakuwa labda tuseme umebandika maharage, unaweka tu maji ya kawaida. Ukishafunika ule mvuke wote tayari ile ni joto, ile ni nishati. Kwa hiyo inakuwa inaivisha kile chakula kupitia lile joto. Kwa hiyo umeme unaotumika pale tu ni pale unapoanza kuchemsha yale maji, yale combination yale maji na maharage. Ikishapata joto, kinachoendelea pale ni ule mvuke unapika. Kwa hiyo ndo pale nishati inapotumika sasa kidogo, ndo nafuu unapokuja.
Ni kwa kiasi gani kwenye nchi yetu watu wanatumia umeme kama nishati ya kupikia?
Kwa upande wa wafanyakazi wa TANESCO, sisemi almost wote, lakini wengi wetu wanatumia majiko, lakini wanatumia nishati ya umeme kupikia. Lakini pia kama nilivyosema, tumeshirikiana na wadau kufanya tafiti hizi. Na moja ya utafiti tuliofanya pia tumeweza kufanya data collection, kukusanya data kwa kushirikiana na wadau kwa wale majiko ambao wameshayauza na wale ambao unakuta tayari washatumia umeme. Kwa hiyo tumekuwa tunapiga simu baadhi ya mikoa, tumetembelea mikoa ya kanda ya kaskazini, kanda ya kati pamoja na Dar es Salaam na Pwani. Kwa tukapata takwimu mpaka mwezi wa 12 tuna jumla ya wateja wa majiko ya kisasa hivi walionunua majiko kutoka tumeanza ni almost 15,000. Lakini ukijumlisha na ambao huko nyuma tulikuwa tukiwapigia simu, mimi nishaanza zamani ili pressure cooker mnaotangaza sasa hivi mimi nishaanza toka 2020. Kwa tukapata jumla kama wateja 35,000. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunavyozidi kuendelea kutoa elimu bado wingi wa watu wa kutumia nishati ya kupikia ya umeme itaongezeka.
Itaongezeka. Lakini kuna wengine wana wasiwasi kuhusiana na labda gharama za umeme ya bili ambayo watakuwa wanalipa.
Unit zile.
Uko sahihi kabisa. Ndio maana nikasema hapo mwanzo kuwa ile dhana ya kusema umeme ni ghali bado wananchi wengi wanayo. Kwa hiyo kama TANESCO tuna jukumu kubwa sana la kuhamasisha watu kutumia nishati ya umeme kwa kuwapa uelewa. Uelewa wa kwanza kwamba kama anaweza kutumia majiko haya ya kisasa hivi, kama nilivyoelezea hapo kwamba kutumia jiko la pressure cooker, pia tuna jiko la teknolojia ya induction ambayo inaendana na sufuria zake. Tulivyoanza kuhamasisha mwanzo, ukimuelezea mtu kama anavyokuelezea hapa sasa hivi, unaona kwamba umeme ni gharama, afu unanielezea kitu ambacho unaona kama hakina compatibility, yani hakina uhusiano. Kwa hiyo tunaenda physically na jiko na chakula tunapika pale mbele ya mteja. Anaona nimebandika saa fulani. Kuna mama mmoja tulimuonyesha akaniambia haiwezekani jiko inapika ugali. Kwa hiyo sio tu kwamba inapika unafuu wa umeme, lakini tuliangalia pia urahisi wa vyakula vya Mtanzania. Vyakula vya Tanzania vinajulikana asili yake. Wengi wanakula maharage, wanakula makande, wanakula makongoro, wanakula ugali.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda physically ukamuonesha mtu uhalisia kwamba nimebandika maji dakika ngapi naweka pale. Tunakuwa pia na vile vipima umeme vinavyoonyesha nishati ngapi imetumika na kwa muda gani umepikia.
Na mara nyingi hutumika
less than even one unit. Katika training zote ambazo tumefanya kwa wateja wetu, hatujawahi kufika treni tumetumia nishati ya unit moja iliyokamilika. Tulianza kupika kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kweli?
Yeah, almost vyakula aina 7 vilipikwa kwa siku hiyo. Ambao ukipiga mahesabu tulitumia kama shilingi 700 ya umeme.
Hata ukibandika maharage,
tulibandika maharage, tuweka majiko kama matano, yes. Moja tulibandika matatu. Tulibandika maharage, tukabandika makande, nyingine tukabandika nyama. Zikaiva. Vilivyoiva pale pale unafunua, unaanza kuunga pale pale. Kwa hiyo pale kipima umeme kinaonyesha kabisa tulivyobandika ilikuwa ni 0 mpaka tulipomaliza labda ni 0.7.
Kumbe inawezekana kutumia labda kuni na mkaa ikawa gharama zaidi kuliko kutumia umeme.
Tulivyofanya hiyo testi na wateja waliona pale pale na wengi walinunua majiko yale na wakaenda kutumia nyumbani, kwamba kumbe unaweza kuta gharama yako ukatumia gharama kubwa sana kwenye friji ulionayo zaidi kuliko kutumia jiko lako la umeme.
Sasa inaonekana ni nafuu na inawezekana utayari upo. Lakini swali linabaki, vipi kuhusiana na uhakika wa umeme? Sio kwamba
Yani maana unaweza kuwa umebandika chakula kinakaribia kuiva umeme umekatika.
Anafanyaje sasa?
Hapo watu wamekaa wanasubiri chakula.
Na badala mwingine wote ameondoka nao.
Hilda, usiombe una wageni wamekaa ushawaambia bwana subirini chakula kinaiva. Alafu umeme umekatika chakula kiko katikati.
Inakuwaje?
Mpo sahihi kabisa. Hata changamoto tunayopata hata sisi sasa hivi tunapokuwa kwenye kuelimisha, linakuja swali kama hilo kwamba kweli nimebandika maharage lakini umeme wenu umekatika, inakuwaje? Lakini naomba niwatoe hofu wa Tanzania. Sasa hivi umeme unapatikana mijini kote na vijijini kote, kama viongozi wa serikali wanavyozidi kusisitiza kwamba tuna umeme wa kutosha.
Ndio.
Na ukiangalia tuna bwawa la Mwalimu Nyerere tayari limeshafikia 98% kukamilika, kwa hiyo umeme utakuwa ni wa kutosha. Lakini mbali na hivyo pia kama shirika kuna miradi mbalimbali ambayo inafanyika kuboresha miundombinu ya umeme. Tunaita miradi ya gridi imara. Kwa hiyo kwa jitihada zote zinazofanywa na serikali ya Mama Samia na Wizara yetu ya Nishati na TANESCO wenyewe, watu tumejipanga kuhakikisha umeme utakuwa unapatikana wakati wote ili watu waweze kupika muda wowote ili waweze kutumia nishati nafuu kupikia.
Mmefikiria pia kuwa na mfano tuna vifaa siku hizi vya umeme vinatunza umeme kwa muda fulani hata kama hautakuwepo. Labda inaweza ikawa hivyo kwa majiko kwamba hata kama umeme ukikatika basi jiko linatunza umeme kwa muda fulani alafu ndio linazima. Miradi kama hiyo na mpango wote hasa kufikiria zaidi?
Yeah, tulipata pia changamoto, baadhi ya wadau waliomba kitu kama hicho, lakini pia TANESCO tuna kitengo cha utafiti. Kwa hiyo wamelipokea, wanalifanyia kazi. Ni kama kuna changamoto nyingine tulipata, wanasema kwamba kuna wateja wengine wanatumia zile mita za kushare. Kwa hiyo mmoja akisema anapika na umeme na mwingine anatumia nishati nyingine kupikia ambayo haili umeme, yule ambaye anatumia umeme anaonekana anamaliza umeme mwingi. Lakini pia idara yetu ya utafiti inaendelea kufanya utafiti mzuri wa kutoa mita ambazo hata wale ambao wanashare waweze kuwa katika uelewano mzuri, kwa sababu mita itakuwa tena sio mgogoro. Kwa hiyo bado tumewachia kitengo cha utafiti, wakikamilisha tutahabarisha umma na bado kutakuwa kuna mambo mazuri.
Asante sana Adelina, tunakushukuru. Na bila shaka basi ndio kubwa ambalo mnaendelea kuhimiza. Kwa kifupi, ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu ni kwamba TANESCO tumeshaanza mikakati ya kuelimisha umma faida za kutumia umeme kupikia, na tumeshaanza kutoa elimu kwenye maonyesho mbalimbali ambayo tunashirikiana na wadau mbalimbali wa serikali na wa jamii na watu binafsi, hasa kwenye makongamano kama maonyesho kama ile Sabasaba tulifanya, Nane Nane, yale ya Zanzibar, Kizimkazi. Lakini pia tunatumia platform za redio mbalimbali. Mikoani tuna machampion ambao ni maafisa huduma kwa wateja, wanahamasisha kupitia redio za mikoa na wilaya na kwenda kwa wenyekiti wa mitaa na serikali za mitaa. Pia tutaendelea kufanya hivyo kwa wafanyakazi wetu wa ndani kwanza nchi nzima, lakini pia tutaenda kwenye hadhara mbalimbali za mikutano ya kiserikali. Nishati safi itakuwa ya umeme kama kipaumbele, ili wananchi wote wawe na uelewa mmoja kwamba kuna vifaa vya kisasa vya kutumia umeme kupikia, lakini pia muda wa kukaa jikoni sasa hivi utakuwa ni mdogo, kwa sababu ukitumia nishati ya umeme kupikia unapata faida nyingi, kwamba inaokoa muda jikoni, ni haraka na ni nafuu, lakini pia umeme unapatikana mjini na vijijini, na mbali vifaa hivi vya kisasa vinapika vyakula vyote, kwa Mtanzania asiwe na hofu. Na mbali zaidi kwamba utakuwa unaondokana na swala la moshi, hivyo utakuwa umelinda afya yako na mazingira yatakuwa yapo katika hali salama.
Nadhani Hilda, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinashawishi ama vinahamasisha wanaume nao wawe wanapika ni pamoja na hivi, kwa sababu inakuwa rahisi. Kwa hiyo
Yeah, ni rahisi na ni haraka.
Akifikiria zile processes
Unaweka kila kitu unafunika.
Kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Naam, asante sana. Tulikuwa hapa tunazungumza na afisa masoko kutoka TANESCO Adelina Lyakurwa kuhusiana na matumizi ya nishati safi hasa ya umeme katika kupikia, maana kwa mujibu wa tafiti ambazo wamefanya ndio nishati ambayo ina unafuu kuliko nishati zote.